Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba. Bana, huko mitandaoni mambo ni moto, mambo ni oji. Vanny Boy, Rayvanny Chui. Sasa unaambiwa bwana, moja ya mwaka mzuri sana kwa Rayvanny ni 2024 kwa sababu mambo yake kidogo yameenda katika namna ya utofauti sana. Kama tuna kumbukumbu vizuri, Diamond hivi karibuni aliposti kuhusiana na tuzo za Grammy na kusema kwamba siku moja basi bendera yetu itaonekana katika tuzo hizo hapo. Sasa kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba Rayvanny jina lake tayari limeonekana na lipo katika Grammy za mwaka 2024. Sasa unaambiwa kupitia nyimbo ambayo alimshirikisha Maluma, kama unakumbuka ngoma inaitwa Tetema, of course alifanya na Diamond Platnumz na ilikuwa ni mwaka 2019, ndo alitoa hiyo ngoma akiwa amemshirikisha Diamond, na hata ukiingia pale YouTube utaikuta ina viewers wengi takriban milioni 77. Lakini mwaka 2021 hii ngoma ya Mama Tetema kama remix ndio walitoa akiwa na Maluma ndani humo, lakini ukienda pale YouTube tayari na viewers wengi sana na imetembea kinoma noma, takriban milioni 46 viewers wanaonekana katika kipande cha YouTube. Sasa ukiingia hapo utakuta kwamba ni Maluma featuring Rayvanny. So tunajua kwamba mtu akitoa ngoma basi yeye ndo anakuwa anaanza pale ambapo inakuwa ni remix, lakini kwa Maluma imekuwa ni tofauti. Sasa sijajua makubaliano yao yamekuwa katika engo gani. Sasa mimi nikutoe huko, tuendelee na kipengele hichi cha tuzo. Bana, hizi tuzo zitafanyika Marekani, Los Angeles mwaka 2024 Februari 4, katika ukumbi ambao unaitwa Crypto. Sasa kitu ambacho ni kizuri pia kwamba Maluma ndio mtu ambaye amefanya mpaka Rayvanny amekuwepo katika Grammy mwaka 2024, kwa sababu kupitia albamu ya Maluma ambayo inafahamika kama Don Juan imewekwa katika kipengele ambacho kinafahamika kama Best Latino Album of the Year. Hapo ndo tunataka tujue kwamba mambo yatakuwaje. So tumuombee pia Rayvanny, huenda Maluma akiwa ameshinda katika kipengele hicho pia atakuwa ameiwakilisha vyema sana Tanzania, kwa sababu Rayvanny yupo humo ndani. Lakini sio Rayvanny tu, hata Zombie S2Kids, we Zombie haujui, naye ameingia bwana katika kinyang'anyiro hicho, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ameproduce ngoma hiyo hapo. So naye pia ameonyeshwa na furaha sana kutokana na hicho ambacho kimeendelea hapo. Sasa bwana, mambo yasiwe mengi, mimi naomba pia nikupitishe katika post ya Rayvanny ambayo aliposti kupitia Instagram yake, kwa sababu aliandika maneno kadhaa kutokana na kile ambacho amekiona. Ameandika hivi Grammy Way, akaweka pale kombe la dunia, I mean ile ni ramani, akaweka fire, then akaweka bendera ya Tanzania, kisha akaandika Mama Tetema kwenye mabano Don Juan album. Maluma pale akamtagi God is good, fire nyingi sana Global Way, alafu baadaye akamalizia na kwamba weka bendera Tanzania, akimaanisha kwenye comment. So watu wengi pia wamekuja kucomment hapa kutokana na hicho ambacho kimeendelea. Moja ya watu ambao wamecomment kwenye post hiyo hapo ni Fina, akaweka bendera za Tanzania kisha akamtagi pale Rayvanny. Lakini pia B Dozen aliandika congratulations Van Boy Van Bwiz. Lakini pia namuona Lamata hapa naye akanyanyua mikono kwa akiashiria kwamba hilo ambalo limetokea ni jambo kubwa sana. Lakini Next Level Music pia nao wameweka comment yao pale kwa fire fire nyingi sana. Inos B naye kutoka Congo aliweka pia pale comment yake congrats my G. Lakini G Warawara Jinako akasema safari baba, afu akainua mikono fire nyingi sana. So mambo ni mengi sana kupitia Rayvanny ameendelea kutuwakilisha vyema sana huko kimataifa. Tumuombee mazuri na tuombee pia wasanii wengine, kwa sababu tunatamani kuona siku moja sio kushiriki kupitia watu wa nje, yani ngoma ni yake alafu yeye mwenyewe anaingia kule na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo ni safari ya Rayvanny. Tukumbuke pia Afrika mtu kama Burna Boy pamoja na Davido, hata Musa Keys walishawahi kuingia huko kwenye tuzo za Grammy. Bana, mambo ni mengi sana. Cha kukusisitiza tuendelea kuwa nasi Manara TV.
Wakati wote, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo unaweza ukapata kila kitu, yani mambo ya sports, entertainment na vitu vingine vingi. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. See you until next time. Alright.